Amina. Nashukuru Mungu tena nimerudi mbele za uso wako mtumishi wa Mungu Paulo, au nimezoeleka sana kwa jina la Apostle Paulo, ni lugha tu ya Kiingereza lakini Kiswahili ni Mtume Paulo. Mungu amenipa neema, Mungu amenibariki, Mungu amenisaidia, Mungu ni mwema, amenipa nguvu katika injili hii tena na kuletea habari njema za ufalme wa Mungu na mwendelezo wa somo letu la nguvu ya neno kupitia pia chaneli yetu ile ile ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Tunapatikana hapo kwa mbeba wetu maono anaitwa Elia Mtishibi, ndio tuko naye mbeba wetu maono. Kwa hiyo hata huko uliko pia usiache kuombea sana huduma hii, na mtumishi wa Mungu anajitoa sana kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Sio kwamba anavyo, hapana, isipokuwa tu ni kwa utii na kwa moyo ambao Mungu amempa, na anataka afike na yeye kwa sehemu aonekane kwamba Mungu amefanya kazi yake, amesapoti kwa hali na mali. Kwa hiyo tuendelee na ujumbe wetu unaosema nguvu ya neno. Naendelea tena episode ya 3, nguvu ya neno. Sikiliza mtumishi wa Bwana, neno la Mungu. Ninapozungumzia neno, narudi kitabu cha Marko kwamba akawaambia wanafunzi wake kwamba enendeni ulimwenguni. Alitumia neno enendeni, alitamka neno, mkaihubiri injili wa kila kiumbe. Kama vile hapa ninahubiri kwa njia ya mitandao, TV, mitandao ya kijamii, maana mitandao ya kijamii duniani kote ipo na dunia nzima injili wanaipata. Mkahubiri injili ulimwenguni kote, ni neno alitamka Yesu. Na akasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Pointi ya kwanza, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina la Yesu tunatoa pepo. Kwa hiyo kama ni mgonjwa usisumbuke, watumishi wa Mungu tupo, tutakuombea. Namba za simu ziko chini hapo ya runinga yako, au chini ya simu yako hapo, au chini ya TV yako iliyoko hapo. Tutakuombea kwamba kwa neno, kwa jina langu watatoa pepo, kwamba mapepo yote tumeshapewa mamlaka kwamba kwa jina la Yesu yanapenda yapendi lazima yatoke. Kwa neno hatutumii mafuta, hatutumii chumvi, hatutumii miogo, hatutumii arobaini, tunatumia neno, na kwa neno inawezekana. Nazungumza kwa sababu mimi mwenyewe nimeishi kwenye maisha ya Kristo, nimeishi kwenye maisha ya ushindi, nimeishi kwenye neno, naliona neno la Mungu linafanya kazi maishani mwangu, linanilinda hapa nilipo, linanipa nguvu, linanipa uzima, linanitetea. Hili neno la Mungu linapopita. Nitakupa ushuhuda mfupi kidogo kwa kuokoa muda. Nilienda kijiji kimoja huko Mkuranga, kaenda kufungua kanisa. Naomba tu kijiji nisikitaje jina kwa heshima. Nikaenda kufungua kanisa, huduma ya Mungu, Mungu alinituma huko. Nikaenda kufungua kanisa huko, na kanisa nilipofungua, nilipofika nje kijiji ilikuwa ni 2019. Nimeenda kufungua huduma. Nilipofika katika kijiji, no, samahani, 2018. 2018. Kile kijiji nilipofika, kile kijiji hakina kanisa kabisa, Mkuranga vijijini sasa. Nilifika katika kijiji hakina kanisa kabisa. Tangu dunia inaumbwa hapaje kujengwa kanisa. Nilipofika pale, wazee wa mji waliposikia nataka nijenge kanisa, wakasema wewe kijana, huwezi kujenga kanisa hapa. Mtoto mdogo kama wewe haiwezekani. Nikasema na mimi kama nimekuja kwa mapenzi yangu, sintolijenga. Na mimi nikawajibu kwa neno, lakini kama Bwana amenituma kwa neno lake, nitalijenga. Wakasema tutaona. Nikasema sawa. Na kipindi kile nilikuwa ni mdogo kuliko hata hivi nilivyo. Hapa nimekuwa kwa kidogo, hata ndevu ndevu nimekuwa nato. Nilikuwa niko bado kabisa kidevu cheupe. Ukiona sababu zaidi mtoto kabisa. Lakini nilisimama kwa ujasiri. Sikuangalia umri wangu, sikuangalia miaka nilionayo, sikuangalia uzoefu nilionao, nilimwangalia Bwana. Kama vile Yeremia kipindi anatumwa, anaanza kujitazama umri wake, anajitazama asili yake kwamba mimi ni mwenye aibu, mimi siwezi. Musa anatumwa anasema mimi nitasemaje kwa yule mtu? Anaanza kujitathmini. Shetani ana tabia hiyo ya kumfanya mtu aanze kujitathmini kwenye akili, wewe ulivyo utaweza? Na mimi nakwambia kama Mungu amekutuma, kwa Mungu inawezekana. Maana neno la Mungu halishindwi jambo, sio kwa waganga na wachawi, hapana. Shetani mwenyewe kwa neno la Mungu analijua neno la Mungu na anajua nguvu iliyoko ndani ya neno, na ndio maana kwa neno Mungu alimshindwa. Kwa neno Yesu alimshinda neno. Na mimi nikasimama kwa neno. Nilifika pale Mkuranga, nikia kijiji, nikafungua huduma. Nilipofungua ile huduma, nilipigwa vita sana. Waliinuka watu wa dini fulani, naomba nisitaje tu kwa heshima. Wakanizonga sana. Hatutaki makanisa, makanisa kelele na nini. Lakini mimi wa rohoni ninajua kwamba maombi ni moto. Na maombi kama ni moto, mahali penye uganga na uchawi, watu kama waga wakai. Najua, na ndio kwa maana watu wa rohoni wanajuana wao rohoni kwa rohoni, lakini wachawi wanatujua sisi vizuri nguvu tulionayo, na ndio maana wao ndio wa kwanza kulalamika, wakadai hata kanisa talichoma moto. Uzuri habari, mwenyekiti wa kijiji akasema, Mkichoma hilo kanisa moto, na nyinyi nao mtashtakiwa, na ninyi nao mtahukumiwa au mtapigwa faini kubwa sana, kwa sababu mwenyekiti wa kijiji anaongea hivyo, na yeye kwani wa imani nyingine tu. Akaongea mwenyekiti wa kijiji, sitamtaja jina kwa heshima tu, akaongea hivyo na akasema, nchi yetu ya Tanzania, sheria ambayo tumepewa sisi, Mtanzania yoyote yuko huru kuabudu kitu chochote anachokitaka yeye, wala huwezi kumlazimisha mtu kuabudu kitu asichokitaka. Hata akiabudu mti mwacheni. Kwa hiyo akamwambia, kama wanamwabudu Yesu amuelewi, kwani wamewalazimisha kwenda kanisani? Wakachoka. Sasa kama wanaabudu waacheni, na nchi yetu imetoa uhuru wa Mtanzania yote kuabudu anachokitaka. Wakatushindwa hivyo, wakaja kwa njia ya ushirikina. Wakaenda kunichukulia mganga kutoka Tanga. Ngoja nikwambie, waliniroga kila njia, mimi walishindwa. Wana maombi kanisani, wanaomba, wanaona mitego, wananiambia baba, huyu umetegwa huku njia, tumeona kabisa wanaweka hivi. Mimi mwenyewe nimelala na hata ndoto, wametega njiani, nikikanyaga miguu ivimbe. Lakini kote huku wakanishindwa. Hatua ya mwisho wanamtoa mmoja Tanga, kila kijiji anapenda kufukuaga eti misukule iliyopotea, wanamuita mtaalamu au mtu mkubwa. Yule bwana akifika pale alikuwa anapikiwa kuku kama vile rais, kama mfalme. Alafu sisi wachungaji tunakula matembele, na sisi ndio tunaombea watu wamjue Mungu, watu wajue neema. Wanamleta mganga kienyeji ambao ni wakala wa shetani. Nikasema sawa. Yule mganga alivyokuja wakanifuata kanisani saa 7. Wakasema tunakupa siku 4, tushakwambia usikii. Tunakupa siku 4. Siku ya 5 tunakumaliza kama hutaki kuacha hivyo vitu vyako. Tofauti na hapo ubadilishe imani, uje kwenye dini yetu. Na mimi nikawaambia sipo kwenye dini mimi, wala sifanyi kazi ya dini, nafanya kazi ya Mungu na nimesimama kwenye wokovu. Basi nakuja kwenu, siwezi kuja kwenye imani yenu. Hata bora niko tayari kufa, sio kuliacha neno la Mungu, sio kumwacha Yesu, maana nguvu ya Yesu ninaijua. Ndio hivyo najibu hivyo, wazee wamesimama na vinanili vyao kichwani, afu mimi ni kijana mdogo kati kati yao, na alafu naambia washirika waumini walikuwa wanalia siku ile, baba itakuwaje sasa? Nikasema Mungu aliyeniita hata kama akiniacha niko tayari kufa, lakini sio kwenda kuabudu kitu nisichokijua, wala kuabudu mizimu ambayo sielewi. Nianze kufunga mairizi kiunoni, mgongoni, kwenye mikono, nianze kujiwekea uzito wa nini, na wakati mimi Mungu ameniumba niko empty, niko single, yani niko free. Kwa nini nianze kujiwekea mizigo mimi? Kwa nini nianze kujitesa na wakati Yesu anatosha, Mungu anatosha? Kwa nini? Wakakasirika sana, wakaenda wakasema tunaondoka, tunaomba siku 4. Wakaenda, na mimi nikasema nendeni, na mimi naenda kumuita Mungu wangu. Siku 4 hizo hizo atakayerudi huko ni mwanaume. Ndio neno niliwaambia, unaweza usiniamini. Wakaenda na mimi nikaondoka, nikaenda kupiga maombi siku 4 kavu, niko mlimani kule, kuna mapori sana, wanaojua upande wa Mkuranga kusini huku mikorosho, mamiti mengi. Nikapiga maombi siku 4 kavu, sili chochote siku na mchana, sinywi maji. Siku ya 3 mvua ilinyesha usiku, nikaipa mgongo kama mbuzi, nikachukua nguo nikaweka kwenye mfuko, nikaweka juu ya kamti katawi hivi, juu ya kamti. Mvua ikanyesha, radi zilipiga miti, kama nataka kufa, koo imekauka. Lakini nikamwambia Mungu, niko tayari kufa, siwezi kufungua mpaka siku 4 zitimie, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya watoto wako, niko kwa ajili ya kanisa lako. Kama utapenda nife basi, lakini nimekuja kwa ajili ya kazi yako Mungu, ili iheshimiwe na mjua kujue Mungu wa kweli. Namshukuru Yesu aliye mbinguni, namshukuru Bwana Mungu aje kuacha aliye wake, aliyookoa wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, akawatoa kwenye tanuru la moto. Walikataa kuabudu sanamu, wakamwambia mfalme, hatuko tayari kuabudu, hata kama Mungu akituacha sanamu yako hatuiabudu. Mungu akaonekana mtu wa nne, alafu yule yule aliyesema wahukumiwe hawa wasiofaa, wameweka kiburi kutokuabudu miungu yangu, yule yule aliyetamka tupo motoni wafe, ndo akawa wa kwanza kuhubiri injili pale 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 Babeli, akisema hakuna Mungu kama Shadraka, Meshaki na Abednego. Akawa ndo wa kwanza kuhubiri habari njema, akaanza kutangaza. Yani sio alitafuta wachungaji mle na wachungaji walikuwemo, bali yeye ndo aliyesimama sasa, kama nilivyosimama mwinjilisti Paulo mbele yako akisema jamani, Mungu akuhubiriwa ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Mawaziri wote wanamshangaa, huyu mzee kachanganyikiwa nini? Huyu mzee amekuaje? Sio amekuaje, yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu wangu yanawezekana. Mfalme wa nchi alibadilisha kibao, baada ya kuwahukumu watumishi wa Mungu akawabariki, baada ya kumhukumu, ya kutamka maneno mabaya kwa Mungu wetu akamtamkia maneno heri, akatangaza uzima, akatangaza Ukristo, akatangaza Injili. Yeye ndo akasimama mwenyewe, watu wakamsikiliza, na akasema mtu yeyote atakayewatupa tena hawa, nyumba yake itafanywa njaa. Babeli nzima ikampokea Yesu Kristo, ikamwamini Mungu. Ndio kama kule Mkuranga, narudi siku ya 4 mimi nafika pale nakuta watu wamejaa. Kawa watu washirika wangu wakawa niangalia, baba yuko wapi, mbona harudi?
Kwa mbali wakaniona, wakaja mbio. Hey, baba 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 baba, wananikaribia pale. Mara kuna nini, mbona wanakuja mbio? Wakafika baba wao, hii. Wengine walikuwa wanalia. Leo wakanirukia wao, tukaanguka wote chini pi. Hey, vita tuinuke. Tukaanza pale kucheka. Wengine wanalia, nini mbona mnalia wasemi? Hii baba, mbona umerudi? Uko salama? Lele, kuna nini semeni? Baba, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Wakaanza kulia. Kuna nini? Ndio nikamuuliza mke wangu, kuna nini? Ndio mama akaniambia yule mganga kafariki. He, kafariki. Nikamuinua pale pale, tulikuwa sehemu moja ya uwanja hivi. Nikapiga na magoti chini. Nikamuinua Mungu aliye juu. Nikasema kweli Mungu kiito anaitika. Mungu akikuomba unajibu. Nikasimama kwenye maombi, kwenye neno tu. Na yule mganga alitoka Tanga, alikuja mganga mzima na afya zake na akili zake. Lakini Tanga kulirudi jina, kwa sababu alipofika pale kwenye kile kijiji, Mungu alisaidia nisikitaje jina, nisaidie Roho Mtakatifu, na kama nataka kuniponyoka. Alipofika mahali pale kwenye kile kijiji, likageuka, historia ikabadilika, akarudi jina, alafu Bwana Yesu akatukuzwa pale. Wengine wakasema walokole wachawi, walokole wafai, walokole, lakini hatukujua yoyote. Tulichosimama nacho sisi, Yesu wetu ni mwema, na tulikuwa tuziwa hata vitu madukani, tunaitwa makafiri, watu ambao tumjui Mungu, tunapiga makelele, lakini tangu siku ile wakamjua Mungu wetu, wakaanza kuja kanisani. Waliokoka watu 24 siku ile ile, na yule mganga aliondoka, akaondoka, na aliyempigia simu naye alibaki ameponea chupuchupu hivi, amekonda. Kwa nakupa hizi shuhuda, mimi mwenyewe nimeishi kwenye neno. Kwa nakupa hizi shuhuda kwa sababu gani? Kwamba neno linaweza, neno linafungua, neno linabariki. Injili ya Marko ile 16:15 nasema, kwa jina langu mtatoa pepo, mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Usiwekewe mairizi, mtoto wa Mungu, usiwekewe matunguli, usiwekewe mapepo, usiwekewe mizimu, usiwekewe viti, usiwekewe mafuta ya upako, makeki, usiwekewe mavitu gani, achana nayo. Taka mafuta ya Roho Mtakatifu, taka neno la Mungu lije juu yako, taka nguvu ya Mungu. Mungu atakusaidia sana. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anatupenda. Neno la Mungu linafungua. Neno ndiye Mungu. Kitabu cha Yohana 1:1. Neno ndiye Mungu. Mungu atakubariki sana. Mungu atakutia nguvu. Mungu anakupenda. Mungu anaacha na wewe. Na hata kama hujaokoka, unahitaji kuokoka, namba za simu ziko hapo, lakini pia nitakuongoza sala ya toba hata hapa hapa. Utanifuatisha kwa maneno haya ambayo nasema sijaokoka, nimesikia neno la Mungu, nimesikia habari ya neno Mungu alivyokushindia mchungaji huko ulikokuwa. Sawa, nitakuombea sasa, nitakuombea, nitakuongoza sala ya toba hapo ulipo, ulipokaa kwenye kitanda chako, kwenye gari, kwenye basi, umekaa kwenye ndege, uko safarini, uko nyumbani kwako, umekaa unasikiliza. Sawa, nitakuombea. Utanifuata kwa maneno haya. Unahitaji kumpokea Yesu. Unasema nahitaji nigeuke, nahitaji nitembee na Yesu, nisimame kwenye neno lake, nisimame kwenye kweli. Nitakuombea. Nifuatishe kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Bwana Yesu, nipokee mimi mwenye dhambi. Nipokee Bwana Yesu. Ninaomba Bwana Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninashukuru kwa kunisamehe na kunipokea na kunifanya kuwa mwana wako, ni kupitia jina la Yesu. Baba, namwombea huyu Mungu aliyefuatisha maneno haya, naomba umbariki, umlinde, umtie nguvu. Neno lako lisitoke ndani yake. Naliandika Baba kwenye kibao cha moyo wake, likadumu na kukaa katika jina la Yesu. Ukamtie nguvu, ukampiganie kwa utukufu wako na kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu ni mwema, ni mwaminifu. Tunafika mwisho, lakini kabla ya yote usisahau chaneli yetu inaitwa Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Kwa mawasiliano ni 0785 24 01 88. Narudia 0785 24 01 88. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Ni kupitia jina la Yesu tunaamini yote haya. Amen.